Nipo katika mtaa wa Manga uliopo katika kata ya Manga, katikati ya jiji la Mbeya. Katika mtaa huu kuna shule za msingi za Manga na Madaraka ambazo zipo eneo moja. Natupia macho pembeni kidogo ubavuni mwa shule ya Madaraka na kutana na kifusi cha takataka. Jirani na kifusi hiki kuna dampo la takataka ambalo limejaa na kufurika kiasi cha kusababisha wananchi wa maeneo haya kutupa takataka zao chini. Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, unaweza kujionea mwenyewe hali halisi hapa. Angalia jamaa huyu anachokifanya, anakusanya takataka kwa mikono yake na kuzisogeza karibu na dampo. Najiuliza mengi juu ya jamaa huyu, kama yuko vizuri kichwani ama la. Kumbe analo jambo la kuzungumza juu ya hili dampo.
From this dump and matatizo ya serikali. Serikali ndio ina matatizo. Wameua magari jiji. Umeona? Yaani serikali ndio chanzo. Something wrong from that Mbeya's government from Tanzania. Never see that. And you don't know what must what to do that. I can see you to come take the photo from that my area. Kuna majumba mengine wanachangisha 1,000 moja kila kaya kila mwisho wa mwezi 1,000 1,000. Na labda katika maduka kuna mwingine analipa nyinyi, umeona? Alafu sisi wanatulipa sisi kinini, unajua tunalipa vipi? Wanatulipa sisi kiasilimia. Kama juzi tumefanya kazi miezi miwili tumepata 52,000. Eti hela zingine wanasema zinaingia jiji.
Na hapa nakutana na wapita njia, nimelazimika kuwauliza kuhusu hali hii.
Saidia. Ukianza kuangalia kuna shule hapa watoto wanasoma eneo hili.
Shule umeona? Kama hao. Josh Kamia.
Umeona? Sasa takataka zimerundamana, hilo dampo limejaa. Unaona kama unavyoliona limejaa hilo dampo, haji kutoa.
Tunatoa, wanakuja nyumbani wanachukua 1,000 moja kusema ya kusaidia kutoa takataka, lakini tunashangaa tena iko mbele ya shule ya watoto. Tunaogopa watoto watapata magonjwa.
Dampo hili limekuwa likiwa hivi katika mazingira haya kwa miaka mingi. Yaani taka kama unavyoona zimejaa kwenye hilo guba, alafu chini kuna zaidi ya maguba kama mawili.
Naongea serikali, serikali ndio chanzo. Serikali ndio chanzo.
Maguba kama mawili au matatu.
Serikali.
Sasa hili jambo ni lini litapatiwa ufumbuzi?
Serikali ndio wana matatizo.
Maanake kama haliwezi kupatiwa ufumbuzi, ina maana tunawaangamiza watoto wetu.
Mama huyu anatoa huduma ya vitafunwa kwa wanafunzi wakati wa mapumziko hapa shuleni.
Yaani hata sisi tunaoishi maeneo haya ni shida. Maana watoto wetu ni wengi, wanazagazaga maeneo na kuokota okota vitu wanaokota. Wanaweza akala, maana hawaelewi kitu. Wanaweza akachukua tu wanakula. Ili dampo inatakiwa wajitahidi kwa kweli kutoa uchafu.
Na huyu ni mwalimu wa darasa la 7 katika shule hii ya msingi ya Madaraka.
Na nafundisha darasa la 7 pale karibu kabisa na dampo lilipo. Kiukweli dampo lile limekuwa na madhara makubwa sana kwa wanajumuiya wote ambao linatuzunguka. Ikiwa ni pamoja na wanafunzi, walimu, lakini na wadau mbalimbali ambao pia wanashiriki kwa namna moja au nyingine katika shule hii. Kwa mfano, ukiangalia darasa la 7, la 6 na la 5 pale, lile dampo liko upenuni kabisa. Na kiafya hapahitaji elimu ya chuo kikuu kujua madhara ambayo yanaweza katokea aidha kwa watoto au mdau yoyote ambao anapatikana mazingira haya. Yaani pengine inakuwa ni ajabu sana hata tukiangalia wataalamu wetu, viongozi wetu, kuona kabisa kwa maksudi wanajua hapa ni shule ambapo wanapatikana watoto wenye umri mdogo, wengine hawajui hata madhara ya kwamba nikicheza hapa kitu gani kitatokea. Lakini mtu anakuja kuweka dampo upenuni kabisa kwenye shule. Hii inatushangaza, na sio kwamba watu hawaoni. Alafu bora wangeweka dampo lakini mazingira haya yawe safi wakati wote.
Wanafunzi nao wanapaza sauti zao.
Serikali ituondolee hili dampo, lipo karibu na shule na tusababishia madhara.
Dampo linatuletea matatizo makubwa sana, sababu unashangaa wanafunzi tupo darasani tunasoma, harufu ya dampo, watu wanaanza kuchoma matakataka, linaleta harufu mbaya na linaathiri watu mapafu.
Na milipuko ya magonjwa inaweza ikatokea. Kwa mfano, mtoto ametoka pale kununua chakula, anasimama hapo, manzi anakuja, yanaenda mara anashikashika, anadondoka, anaanza kugawia wenzake, wanaanza kuambukizana. Matokeo inakuwa milipuko ya magonjwa.
Unasoma shule gani?
Manga.
Na hii dampo la takataka liko wapi?
Shule.
Liko shuleni. Lina muda gani halijaja kuondolewa?
Mwezi mmoja.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Madaraka Jilda Mponzi na makamu mwenyekiti wa kamati ya shule hiyo wana haya ya kusema.
Jitihada za hili dampo kwa kweli zimekuwa ni ngumu. Mimi tangu nimehamia mwaka 2015
Anza na hilo dampo kwamba jamani, inzi unavyoingia darasani lazima upulize upulize kwanza ndio muendelee kufundisha. Tukapeleka kwenye ODC, tukajadili na madiwani, waratibu, watendaji wote, wakasema hilo dampo haliwezekani kuondoka, hakuna eneo lingine la kupeleka isipokuwa watajitahidi kufanya usafi. Wanasema sharti hilo dampo, wanaambiwa waliwahi fikisha sio kwa mkuu wa wilaya, akasema linavyoondoka hapo waelekezwe sehemu ya kupeleka. Sasa ina maana hawana sehemu ya kupeleka. Sasa zaidi hilo, kwa nini sasa kama hawana sehemu ya kupeleka, kilio chetu sisi kama walimu, maana hii ni taasisi, hata kama ni kipindupindu kinalipuka ni kwa wanafunzi zaidi ya 700. Kwa hiyo sisi kama sisi tumeshindwa, wanasema tuonyeshe kwa kupeleka.
Yaani hili dampo tuseme kwa ujumla limechukua sehemu kubwa, limechukua hadi kata hiyo ya Sinde na wao wanakuja kumwaga taka hapa. Hiyo kata ya Rwanda na wao wanakuja kumwaga taka hapa, hasa wale wafanyabiashara wanaoshona shona nguo na nini na hao wenyeji. Ina maana dampo linaelemewa, inatakiwa yawepo mawili.
Kuna jitihada gani sasa ambazo mmechukua ili kuhakikisha kwamba takataka hapa zinaondoka, hasa ukiangalia kwamba ni eneo ambalo wanafunzi wako hapa, wanashinda hapa, wanacheza hapa?
Hatua ambazo zinafuatiliwa mpaka sasa hivi ni kwamba afisa mtendaji wa kata pamoja na mheshimiwa diwani na mheshimiwa diwani viti maalum wanalishughulikia hilo swala kwenda kutoa ripoti kule manispaa jiji.
MbeyaYetuOnlineTV imebisha hodi katika ofisi ya afisa mtendaji kata ya Manga na kukuta ofisi ikiwa tupu. Hata baada ya kupigiwa simu alishindwa kutoa ushirikiano juu ya dampo hili shuleni hapo. Kawaida yetu sisi ni kuchokonoa tu kero mbalimbali za wananchi ndani na nje ya jiji la Mbeya ili wenye dhamana wapatiwe ufumbuzi matatizo ya wananchi. Kutoka hapa katikati ya jiji la Mbeya, Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Onekana Kijanja ni wauzaji wa nguo za watoto wakubwa, pochi, mikoba na viatu aina zote. Wanauza kwa bei ya jumla na rejareja. Dar es Salaam wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Tandamti, jengo la Kongo Tower, floor ya pili. Pia wanapatikana Mtwara mjini. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa simu namba 0754 414 128 ukiwa Dar es Salaam au 0766849933 ukiwa Mtwara. Kuwa mjanja, onekana kijanja.